AKA Bulldozer.
Hey.
Mimi sasa ndio kiongozi wa kuwakilisha vijana wangu wa Gen Z wale walijitokeza tukaenda kupigania hii serikali mambo na miswada ya finance bill. Leo mimi nataka kuchangia mada ya kuhusu Gachagua ambaye ni deputy president kuimpeachiwa on Tuesday. Mimi yangu sasa nataka kuwa ni kama nataka Gachagua, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, mimi kitu nataka kusaidia nayo kama kijana ambaye anaheshimu elders. Rigathi Gachagua, kitu ile na kukula saa hizi na kufanya ufukuzwe kwa ofisi yako ni kwa sababu kitu moja, uliingia kwa ndoa, uliitwa kwa ndoa ambayo yenyewe mwenyewe uliambiwa ukuje kwa ndoa uolewe, mwanaume akakuita akakupea date na akakwambia usikuje na suruali yako. Ukifika kwake atakununulia suruali after kisha kutumia. Sasa Gachagua, Rigathi Gachagua, ulipewa date ukaacha suruali yako huko Mlima Kenya, ukaenda kwa suruali ambayo ulidanganywa na William Samoei Ruto atakuvalisha. Na after William Samoei Ruto after kutumia hajakununulia suruali, hata hajakupea fare ya kurudi kwenu. Sasa Rigathi Gachagua anataka ujifunze hii siasa ya saa hii ya Kenya. Wewe ulitapeliwa mchana na wewe ni mtu ambaye umekaa kwa siasa muda mrefu, sisi wakati wa Moi, na nashindwa kwani hiyo muda yote wakati wa Moi hujakuwa ukisoma siasa ya Kenya vile inaenda. Siasa ya Kenya lazima ikuwe na usaliti. Na ndio hii William Samoei Ruto amekuonyesha mchana peupe na wewe mwenyewe ukajikaranga wewe mwenyewe kama nguruwe. Sasa ona sasa hii Kenya kinakukula Kenya mzima unajiweka aibu. Uliacha chama ya Jubilee ukaenda kuingia kwa chama ya UDA, ukaambiwa ufuje chama yako uingie kwa muungano ambaye mwenyewe hauna chama, kitu ya kwanza. Cha pili, unajiita kingpin wa Mlima Kenya. Na uwezi kuwa kingpin kwa any region kama hauna chama yako na hauna wafuasi ambao wanasupport hiyo chama yako. Rigathi Gachagua, huna mbunge, hata huna MCA, hata huna chama in short.
Eyawa.
Sasa una expect utapata protection wapi? Ule Uhuru Muigai Kenyatta ambaye angekusaidia, ulienda ukamtukana, ukamuita sijui majina yote, ukachukua kondoo zake ukatumana vijana wakachinja, na mjairudisha hata mkono hata kuomba msamaha. Rigathi Gachagua, mimi Rigathi, kitu nataka kusaidia sasa hivi jioni ya leo, enda utafuta Uhuru Muigai Kenyatta, zile kondoo zake mlipora pale Northlands na huko sijui Narok, mkaenda mkafunja fence yake mkachukua hizo kondoo. Uende waambie Uhuru Muigai Kenyatta pole, na utafuta ya mbuzi 32 uende uchinje na uite wale wazee wa mlima pale, wale ambao wanajua maana ya mgumo.
Eyawa.
Uende ukae chini, hao wazee wakufanyia tabiko, na uite Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Ngina hapo, uombe msamaha kwa ile familia ya Uhuru Muigai Kenyatta. Maana hiyo ni kitu mlifanya vibaya sana. Wewe ukatumwa na William Samoei Ruto ukaenda kupiga kijana yenu ambaye alikuwa head of the state, former head of the state, 2 consecutive terms.
Hey.
Mtu ambaye ako na chama yake ya Jubilee ambaye ndiye alikuwa party leader, ukaenda kumtukana na yeye alikuwa ile chama ya kuunganisha Mlima Kenya ya Jubilee, ukaenda ukamtukana ukatumia vibaya. Sasa hii unalialia hapa kama nguruwe iko kacho. Unaona? Rigathi Gachagua, enda uwe mwenyewe ujioshe na utafutiwe njiki ambayo inashika vizuri, ufanyiwe bleaching. Utafutiwe uchafu yako yote ioshwe, uende uite rais, former head of state, Daddy Uhuru Muigai Kenyatta, uombe msamaha na ndio mambo yako inyooke na urudi kwa chama ya Jubilee. Wache upuzi. Rigathi Gachagua, Tuesday ukicheza unaenda nyumbani.
Eyawa.
Nini? Kwa sababu wewe unaregarega ujielewe. Uhuru Muigai Kenyatta hakukutukana, alikupea heshima yako yote. Hata ulikuwa PA wake wakati Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kwa serikali, ulikuwa PA wa Uhuru. Uhuru hajawahi kuonyesha madharau. Wewe mwenyewe after kuitwa na Ruto kuwa deputy president, ukaona cha kuwa deputy president kubwa sana. Ukaenda ukadanganya ukatukana Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ni kijana wa Mlima Kenya. Sasa hapo ndio mambo yako ilienda vibaya. Another thing, Rigathi Gachagua, makosa mengine ulifanya. Ulienda ukatuma ukaweka fitina. Kijana ya Uhuru akasemekana ako na bunduki ambayo sijasajiliwa, akaangaishwa na serikali. Kijana ya former head of state hata mpe heshima ya uongozi ambaye ameshikilia ile nafasi Uhuru Muigai Kenyatta ameshikilia kwa hii taifa letu la Kenya as a president. Ile heshima tu ya former head of state kupewa heshima yake ya retirement. Ukachukua kijana yake mkaanza kuwekelea fitina ati ako na bunduki sijui nini asijasajiliwa. Hakuna mtu hii Kenya, hata kama ni mwanabiashara mkubwa, hata kina Jimmy Wanjigi kama tajiri yoyote, anaweza tumia bunduki bila kuidhinishwa na idara za usalama. Bunduki yote, mtu yote akona bunduki Kenya, akona biashara kubwa, lazima it must be licensed by all the security agencies. How comes wakati Uhuru amekuwa kwa uongozi, kijana yake alikuwa na bunduki, serikali haijajua ako na bunduki Bonoko? Hii ni siasa nyingine nduni, fitina, siasa ya pesa nane. Na Gachagua, Rigathi Gachagua, jifikiria sana. Mimi nakuomba kwa heshima. Wewe ni mwanaume umekuwa kwa siasa muda mrefu, unaweza kuwa unanishinda na umri pia. Lakini hiyo advice nimekupea Rigathi Gachagua, Riggy G, iweke maanani sana kwa roho yako. Enda uone, utafute Uhuru Muigai Kenyatta na familia ya Kenyatta.
Uombe msamaha kwa Mama Ngina ndio mambo yako ikuwe sawa sawa. Bila hiyo, Rigathi Gachagua, there's no way you will pronounce yourself in public. You are Mount Kenya kingpin without a political party, without any form of political alignments. You are not affiliated with any political party. Then you declare yourself as a Mount Kenya kingpin. You are going astray, Rigathi Gachagua. Hata wale Wakikuyu wako pale Mlima Kenya wanakudanganya kukuita kingpin. Ni ile tu wanakuhitaji kwa saa hii, wanakupigia debe na kupigia makofi kwa sababu wanataka protect interest zao kwa sababu uko kwa serikali. Lakini ukitaka kwa serikali ikitolewa nyumbani, Rigathi Gachagua, sauti yako haitasikika tena Mlima Kenya na kuambia mchana. Tafuta chama yako register ama uunge mkono ile chama ulikuwa ya Jubilee, urudi kwa chama ya Jubilee. Ndio ile region ya Mount Kenya yote iweze kuwa na sauti moja. Otherwise bila hiyo, Rigathi Gachagua, you are going home. I cannot afford to lie to you on this public domain. Rigathi Gachagua, jifikirie mwenyewe, call your team, go back, ask your forgiveness for the Uhuru Muigai Kenyatta's family. Bila hiyo, you are no longer to be in politics. Na ujue Uhuru Muigai Kenyatta saa hizi as we talk, I want to pronounce here in public. Kingpin wa Mlima Kenya saa hii tunakalia hivi tuongelee hapa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ndio saa hii kingpin wa Mlima Kenya. Bila Uhuru hakuna Mlima Kenya. Nawaambia na Wakikuyu wanajua hiyo. Ukienda upande ile ingine nataka kuongelelea ni kuhusu Stephen Kalonzo Musyoka.